Hili nalo jingine limetokea maeneo ya Yombo, ambapo majirani wa eneo hilo walishtushwa au walishtuka baada ya kuona mtoto ambaye alikuwa hana nguo amelala chini, mtoto analia sana, na alikuwa yuko kwenye nyumba nyuma ya nyumba ya mtu. Sasa mpaka mtu msamaria mwema alivyokuwa anapita ikabidi akagonge, jamani, nyie mliomo humu ndani, mbona huku nje kuna mtoto wenu analia? Kwa hiyo wenyewe baada ya kutoka kwenda kumwangalia yule mtoto wakaona ni mtoto ambaye hawamfahamu. Wakasema mtoto hatumjui, ndio ikabidi aitwe mjumbe. Msikilize mwenye mjumbe anavyozungumzia hapo.
Mimi naitwa Marieta Msindo, ni mjumbe wa mtaa wa Machimbo, kata ya Yombo Vituka, kitongoji cha Montfort. Huyu mtoto alikutwa uchochoroni analia, anagaragara pale kwenye mchanga kwa sababu hawezi kukaa, hawezi nini. Akapita msamaria mwema akamwona mtoto anagaragara. Baada ya kumuona mtoto anagaragara, ikabidi awaambie nyumba ya pili kwamba jamani, mtoto wenu huku nyuma analia, kuna nini? Sasa wale wakaenda wakaona huyu mtoto si hatumjui. Ikabidi wanipigie mimi simu, mjumbe njoo, tumeona kitu cha ajabu huku nyuma, mtoto katupwa naona. Ikabidi mimi niende, kweli nikamuona yule mtoto, ikabidi nimchukue, alijaa mchanga mpaka usoni. Nikamuogesha, tukamuogesha, nikamwambia naombeni jiko la gesi haraka tumpikie uji. Mtoto mbona kalegea sana? Tukampikia uji tukamaliza, nikamwambia chukua kaptula hata kama haimtoshi, nikamvalisha maana alikuwa
Ina maana pale alilazwa bila nguo hata moja kabisa, hana nguo hata moja.
Alikuwa hana nguo. Ile nguo ile gauni iliwekwa pembeni. Kwa hiyo kalazwa hapo. Sasa ikabidi nimuoshe na maji, nikamaliza, tukampikia uji, tukampa, wengine nikatia kwenye chupa, nikasema nikienda nayo polisi niwe na hii na huu uji. Wakinipa mtoto naombeni mnipikie maziwa kabisa. Nikirudi naye nimpe maziwa afanye nini? Aje. Kusudi nini mzazi wake atakapokuja amuone mtoto huyu yuko kwenye hali nzuri. Ndio basi kabidi niwapigie serikali ya mtaa, wakaja, akaja mjumbe wa serikali ya mtaa mmoja, nikamwambia twende, tukachukua bajaji tukaja mpaka hapa. Kufika hapa tukapokelewa vizuri. Baadaye nini akanipigia simu yule mtoto, akaniambia hivi, nimempigia simu Geah na anakuja hapo polisi. Nikamwambia basi haina shida, mwambie aje, mimi niko hapa na mtoto niko naye. Akasema mama, mtoto amepatikana yupo huko. Nikamwambia sawa, kama amepatikana ni vizuri zaidi, aje na mimi nimuoji huyu mtoto alikuwaje, na huyu mtoto mwanae kama ni mwanae kweli aniambie alama za mwanae kweli. Nikamkumbatia yule mtoto ye bila kujua, nikamwambia kama ni mwanao kweli, naomba niambie ana alama gani? Akasema mwanangu ana matatizo, hatembei wala hawezi kukaa wala hawezi kufanya chochote. Nikamwambia ha, shingo yake imelegea. Yaani vile alivyonielezea ni kweli ni mtoto wake. Nikamwambia je, una nini maziwa yako anatoka maziwa? Akaniambia ndio anatoka maziwa. Nikamwambia hebu twende nje ukakamue nione. Amekamua kweli anatoka maziwa. Nikamwambia sasa nenda kakamue, yaoshe vizuri, mnyonyeshe mwanao. Akaenda akakamua, akamnyonyesha mwanae. Kweli yule mtoto alivyomwona mama yake akawa anamshika hivi, anampapasa hivi. Nikajua kweli huyu ni mama yake. Mama alivyomchukua tena, mtoto hataki, analia, analia mtaka mama yake.
Anataka abaki na mama yake.
Nikamwambia basi ni vizuri kidogo na nyinyi mkaja, ndio mlivokuta hali hiyo.
Mjumbe, hongera kwa kazi nzuri.
Asante, nashukuru.
Maana mpaka saa hizi umemwacha mzee upo huko.
Hamna, hizi ndizo kazi za kijumbe, kwa sababu sisi wajumbe kwa kweli tuna kazi sana. Matukio yote yanayotokea, mjumbe ndo namba moja.
Sasa baada ya mimi kupigiwa simu na wananchi wa eneo hilo na kunitumia picha, waliniomba, Geah, tunaomba tuwekee picha hapo kwenye akaunti yako ya Instagram kwa sababu huyu mtoto tuna uhakika kabisa inawezekana mamake amemtelekeza. Sasa kama mamake amemtelekeza, pengine kuna mtu mwingine yote ambaye atakuwa anamfahamu huyu mtoto, itakuwa ni rahisi kuweza kufikisha ujumbe kwa ndugu wengine kama mama amemtelekeza, kwa sababu wananchi wa eneo lile walichokuwa wanakijua ni kwamba mama amemtelekeza mtoto wake. Hawakuamini kwamba yule mtoto amekuja kuwekwa pale na mtu mwingine, walijua ni mama yake ndo amemwacha pale. Kumbe haikuwa hivyo. Kwa hiyo baada ya kuweka ndo akatokea mtu akanitumia message pale, akacomment akasema kwamba Geah, huyo mtoto ni mtoto wa rafiki yangu na amepotea tangu Ijumaa, ameibiwa. Sio kweli kwamba huyo mtoto mamake amemtelekeza. Ikabidi nimwombe namba ya simu yule mtu, tukawasiliana kwa sababu alicomment tu kwenye Instagram. Tulivyowasiliana akaniambia Geah, huyo mtoto alikuwa yuko na mama yake, wanatoka Kigoma wanakuja Zanzibar kwa sababu baba wa mtoto yuko Zanzibar.
Na huyo mama alienda Kigoma kwa ajili ya kujifungua, kwa hiyo ndo alikuwa anarudi kwa baba wa mtoto kumpeleka mtoto Zanzibar. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Akaniambia ngoja nikupe namba ya simu ambayo mama wa mtoto tulikuwa tunawasiliana naye, ambayo hiyo namba ya simu alonipa ni namba ya mama ambaye alimsaidia mama wa mtoto Kariakoo baada ya kuibiwa mtoto, baada ya kumkuta analia. Ni mama ambaye alimsaidia kumpeleka kanisani kwenye maombi na nini na nini, ndo akanipatia hiyo namba kuwasiliana naye. Katika kuwasiliana naye ndo akaniambia tayari mama wa mtoto amesha elekea kituo cha polisi cha Ng'ombe. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo ndo nikakutana hapa na mama wa mtoto maskini baada ya kumpata mwanae. Maaskari pale wakamwambia inabidi mwanao ananyonya. Baada ya kujiridhisha pale na mapolisi kujiridhisha kwamba ndio mama, wakamwambia basi kamua maziwa, akakamua, yaoshe vizuri maziwa, akayaosha, haya mnyonyeshe mwanao. Na hapo ndo akawa anamnyonyesha. Na nilivyomuuliza haya imekuwaje mwenzangu mpaka mtoto huyu akakupotea, na haya ndio alikuwa maongezi yake.
Nilikuwa nimetokea Kigoma naelekea Zanzibar. Kufika Dar es Salaam treni iliingia saa 8 usiku Ijumaa. Nikalala stendi. Asubuhi nikaamka kama naenda kunywa chai. Kuna mdada mmoja akanifuata nyuma. Kaniambia kwamba ananijua. Mimi nikamuuliza unajua wapi? Akasema Kigoma. Sehemu gani? Akasema Kigoma Kasulu. Nikamwambia hadi akataja jina la dada. Nikamuuliza unanijua kweli? Akasema we nakujua vizuri. Pole na safari kwanza. Nikamwambia asante. Twende kwanza tukanywe chai. Na umekonda.
Akakwambia hivyo.
Umeshajifungua? Ndiyo. Umeshajifungua? Nikamwambia ndiyo nimeshajifungua. Mtoto gani wa kike? Leta sasa nikusaidie kumbeba. Ndio nikampa mtoto, mimi nikashika mizigo yangu. Yeye mbele, mimi nyuma. Akasema twende tukanywe chai. Tukaenda. Kufika mbele akanipa 2000. Akaniambia hivi, chukua miogo ya 1000 na dagaa 500. Mimi nimchukulie Pampers mtoto nakuja sasa hivi. Ndio akaenda mazima. Mimi nilikaa pale tangu asubuhi saa 2 mpaka saa 5. Nikapiga simu kwa dada Kigoma. Akaniambia wewe umepoteza mtoto. Mimi anijua, amenijua wapi? Basi ndiyo jina lile lile akataja.
Alikutajia jina kabisa la dadako. Anaitwa nani?
Anaitwa Kabula.
Akakwambia hivyo dadako Kabula.
Ndiyo akataja. Basi mimi nikapiga simu kwa dada nikamwambia, akasema ameibiwa mtoto. Ndio hapo nikanyanyuka nikaenda polisi wakanipa RB. Mpaka sasa hivi sasa nilikuwa sijajua habari yoyote inayoendelea.
Sasa leo ukapata wapi taarifa?
Babake na mtoto ndio akapiga simu kwamba mtoto amepatikana kituo cha ng'ombe, si cha ng'ombe.
Cha ng'ombe.
Ndio nimepanda gari nikaja hapa nikaulizia, ndio wakaniambia yupo mtoto.
Ana umri gani mwanao?
Ana mwaka.
Wewe hivi unajisikiaje kwenye nafsi yako?
Yaani mimi nimefurahi sana. Na nashukuru sana kwa ambao wamemuokota.
Ulivyomkagua mwanao hana shida yote?
Yaani mimi nimemuona kabisa yupo vizuri.
Hana tatizo.
Ndiyo.
Huyu koje huyo mtu wa kwanza alikwambia anamjua dadako?
Yaani amezeeka, ni mzee amezeeka, afu mweupe mfupi mwembamba.
Ni mzee, yani mtu mzima.
Ndiyo, ni mtu mzima.
Kwa hiyo hujawahi kumwona hata siku moja?
Nilikuwa sijawahi kumuona, sura yake nilikuwa sijawahi kuiona.
Kwa hiyo ulikuwa uende Zanzibar hiyo hiyo Jumaa ngapi?
Nilikuwa nataka niende Jumamosi.
Yaani juzi.
Ndiyo.
Ukashindwa.
Ndiyo.
Lakini pia vile vile mama ambaye alimsaidia Kariakoo, ambaye ndo simu yake ilikuwa inatumika kwa ajili ya kumpigia mume huko Zanzibar na ndugu zake wengine, na yeye akaelezea mazingira ambayo alimpata huyu dada mpaka akamsaidia kumpeleka kanisani.
Mimi huyu dada nimekutana naye kwa sababu ninapofanyia pale biashara ni jirani. Kuna mwenzetu akaja akasema, jamani, kuna dada pale analia kweli, ameibiwa mtoto. Ameibiwa mtoto eh. Mimi nikaenda pale nikamkuta dada, pole. Akasema asante. Kwani imekuwaje? Ikabidi aanze kunieleza. Sasa mimi nilipofika jioni pale nikamkuta yule dada analia hadi huruma.
No.
Maana si wazazi, unavyokuta mtoto analia vile, kila naye unayemwambia nakwambia aondoke na nani? Mimi siondoki naye.
Watu wakawa wataka kumkuondoka naye.
Ehe.
Na Kariakoo kubwa mwenzangu na watu wengi.
Ikafika ehe. Mimi nikamwambia sasa, mimi kwa kukusaidia, kama wewe si una imani. Akasema mimi nina imani, ninachokuomba kama una imani kweli, kesho nikupeleke kanisani. Akasema nitashukuru.
Asubuhi nikupeleke kanisani Mwenge mpakani. Pale unaweza ukasaidiwa, mbona wengi huwa wanasaidiwa na mimi mwenyewe nasali pale. Nina uhakika huo Mungu tu atakufunulia na Mungu atakusaidia yule mtoto wako utampata. Mpaka maombi yameisha pale, kaonana na mtumishi, kamwambia, yani dada, kinachotakiwa uwe na imani. Mimi hapa nimeomba mwanao atapatikana. Kesho Jumanne njoo na picha.
Mtumishi anamwambia.
Mtumishi anamwambia, lakini nina imani mwanao yuko tu kwenye mazingira ambayo sio, lakini atapatikana kwa mazingira yoyote yale. Lakini ile labisi unayo? Akasema labi ninayo. Nikamwambia itunze. Akasema sawa. Tukawa tumekaa pale, mara simu inakuja. Namba sijui namba imesha 20. Oh dada, huyu dada kaniambia nani hii anatumia hii namba yako na umemsaidia, naomba basi uendelee kumsaidia, mwambie aende Chang'ombe mtoto wake amepatikana. Chang'ombe? Nikamwambia sawa kaka. Sijakaa sawa, ananipigia tena mume wake, dada naomba nisaidie, mama naomba kanisaidie tu, nenda naye. Ndio ikawa bahati na wewe si ni wewe ukanipigia simu.
Ndio mimi
Nikasema sawa, ikabidi mimi nifunge biashara ndo nije huko.
uje. Da, Mungu atakulipa.
Amina. Amina. Maana si wazazi, inabidi uwe na uchungu jamani.
Kweli.
Maana unapoona mtoto wa mwanamke mwenzio anateseka, usimchukulie kama vile, yaani unajua kuna wale wengine wanachukulia tu kusema atajua mwenyewe alikotoka, mimi nakujua. Lakini huwezi ukajua. Unaona, unapomsaidia yule huwezi ukajua Mungu na yeye ameandika vipi katika nani yake. Basi mimi kwa kweli nilishukuru, nikasema kama mtoto amepatikana, nikasema asante Mungu. Mungu tu anajibu maombi.
Usiache kusubscribe katika YouTube channel yangu ili uweze kuyaona na kuyajua mengi yanayotokea kila siku katika jamii yetu.